Changamoto hii inasababishwa na vitu vingi sana na vitu ambavyo tumevizoea Watanzania, namna ambavyo tunajiweka. Kwa mfano, kuna ukaaji, wataalamu tunaita bad posture on sitting. Kwa mtu anavokaa, anavopeleka shingo karibu na kifua, ndipo anapojiwekea riski ya kupata maumivu ya shingo. Kitu gani kinachotokea? Cha kwanza, kati ya mfupa na mfupa, yani bone to bone, katikati kuna kitu kinaitwa disc ambacho kipo kama laba ya kiatu. So function ya hicho kitu ni kuzuia weight ya mwili wako isielekezwe sehemu moja. So kinachokuja kutokea ni kipi? Kama mtu atakaa vibaya, atapeleka shingo yake mbele, aidha akiwa amelala au amekaa, atasababisha uzito wote wa mwili kuelekezwa sehemu moja, ambacho kinachokuja kutokea ni kwamba ile disc itapoteza uelekeo wake, itaenda aidha nyuma au mbele. Ikija nyuma, inakuja inabonyeza uloto ambao tunaita spinal cord, uloto wa uti wa mgongo. Sasa effect ya kwanza inayotokea kwenye uloto ukibonyezwa, cha kwanza mtu atasikia ganzi ambazo haziishi, zitaanza kutokea eneo lile ambalo pamebonyezwa, lakini zitasafiri kuja mkononi na chini. Lakini cha pili kinachokuja kutokea ni tingling sensation. Tunaposema tingling ni visindano vinakuja kutokea mpaka kwenye vidole. Kwa hiyo mtu atakuja na complain na kitu gani? Atasema mkono umekufa ganzi, atakuja atasema anasikia maumivu ambayo hayaishi eneo la shingo, atakuja atacomplain misuli imekaza, kwa sababu ganzi kisha tokea, manake mshipa wa fahamu haufanyi kazi, kitu ambacho kinapelekea misuli ambayo ipo maeneo yale kukaza, ambayo tunaita ni muscles tightness. Hiyo muscles tightness ikitokea, huyo mtu atakuwa anashindwa kugeuza shingo yake katika direction zote, either huku huku, atakuwa anashindwa kwa sababu anasikia maumivu makali ya shingo. Tatizo likianza katika mgongo wa juu linapelekea kutokea tatizo la mgongo wa chini, which we call low back pain. Kivipi? Kwa sababu misuli imetokea kwenye shingo imeenda kusimama kabisa kiunoni, we call it phasic muscles. Zipo upande wa nyuma, hizo ndizo zinazosaidia kubeba uzito wa mwili wako. Kwa kama ipo weak, obviously diski zikidisplace za juu, manake uzito wa mwili wako unakuwa unaelekezwa katika direction ambazo sio sawa, na chini tukio lililotokea juu litakuwa ni lile lile linatokea tena upande wa chini. Kwa the same mechanism, juu kume displace, chini pia patatokea displace. Ganzi chini itaanza kivipi? Itatokea chini kabisa ya mguu, mtu anaanza kusikia ganzi, anasikia ile tingling sensation ambayo ni visindano. Mwingine hata kukanyaga mguu hatoweza, atasikia vitu kama muscles cramp kama wachezaji wa mpira wanavyofanya, lakini vyote hivyo vinatokana na hiyo mechanism ndogo niliyoisema ya mgongo wa juu na mgongo wa chini ni hivyo hivyo. Kwa kitu ambacho tunashauri ni kwamba mgonjwa awe makini sana katika hali ya ukaaji wake, haijalishi anafanya kazi wapi. Kama anafanya kazi ofisini ni sawa, lakini anakaa vipi kwenye kiti chake, sababu too much bending like this ndipo anajipa risk ya uti wa mgongo kuwa una distress kwenye normal position. Lakini pia kubeba vitu vizito sana kumzidi ile afya ya mifupa yake, lakini hiyo ni sababu pia ya pili. Pia ulalaji, anatumia mto wa namna gani? Kwa sababu inashauriwa kitaalam mto uwe ni kama orthopedic mto, urefu wa kutoka hapa mpaka hapa ndio size inayoshauriwa kitaalam mto uwe. Kama ni mkubwa basi uweze kubonyea kwa nafasi ambayo itampa distance hii hapa bed rest, na upande wa huku apate maximum extension ya shingo, not bending like this, because bending like this ndio risk ya kupata ugonjwa, lakini kukaa namna hii ndio inakupa afya.
Nafanya kazi kama physiotherapist na tuna deal pia na watoto wenye changamoto kama utindio wa ubongo pamoja na uchelewaji wa watoto kukua. Kwa kama una mtoto wako ana changamoto kama hizo, unaweza ukatufikishia pia, tunaweza tukadili naye na kumsaidia kufikia hatua ambazo anatakiwa kuzifikia. Siku ya Jumamosi tutakuwa na maadhimisho ya physiotherapist. Kwa kama una ndugu yako, una rafiki yako, unaweza mkafika pia kwa pamoja ili kuweza kujifunza na kujua ni nini tunaweza kuwasaidia katika jamii yetu ya Kitanzania.
Wazee na watoto wenye shida zote zinazohusu viungo, lakini pia maumivu ya mgongo, shingo, bega, kila kitu. Maanake hatubagui mtu yoyote, ila mtu yoyote ambaye anahisi anakuwa na shida yoyote kwa wakati huo Atatakiwa kufika na kufanya consultation, japo itakuwa ni free. Ningependa kuzungumzia kiupana zaidi kwamba naomba watu walichukulia hili jambo ni serious, kwa sababu tumezoea kuishi na vitu kama kwa mazoea. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano watoto wanaozaliwa na ulemavu kama utindio wa ubongo, viungo vyao vinakuwa vipo katika hali ya ugumu ambapo hawezi kufanya kitu chochote. Kwa mzazi anaweza kama ametulia naye nyumbani, lakini sisi tuna uwezo wa kumsaidia huyo mtu, na kwa siku ya Jumamosi na Jumapili nadhani itakuwa ni vizuri kuweza kumfikisha huyo mtoto ili apate matibabu zaidi. Tutaenda mbali zaidi hata kwa vijana, iwe ni afya ya mgongo, iwe ni masuala ya maumivu, that sport injury, I mean kitu chochote kinachotokea kwenye mwili kama ajali, kitu gani, as if kina involve kiungo chako, misuli, mishipa ya fahamu, anything katika hivyo vitu, sisi ndo tunaenda kudeal navyo katika hiyo siku. Labda niongee kwa ufupi kwamba Jumamosi tutakuwa na namna ya usajili watu ambao watakuwa wanapata matibabu na itakuwa ni free bila charge yoyote ile. Kwa hiyo tunakaribisha wote kuanzia watoto, vijana, wazee, yoyote mwenye shida, maumivu ya mgongo, kichwa, mabega, miguu, chochote, miguu kuvimba, hatuishii hapo, tunaenda mbali zaidi. Kwa hiyo kama mtu yoyote ana shida, kwa hiyo siku ya Jumamosi atakaribishwa kuanzia mida ya saa 5 mpaka saa 7 pale tutakuwa tunafanya usajili kwa ajili ya hao watu kupata matibabu siku ya Jumapili au kuendelea. Lakini kwa sababu ya event ambayo tutakuwa nayo, kwa hiyo siku ya Jumapili tumeiteua kuwa ni siku sahihi kwa ajili ya matibabu, ambapo tutaanza saa 3 lakini tutaishia mida ya saa 8:30 mchana kwa siku ya Jumapili. Itakuwa ni special kwa ajili ya matibabu tu, lakini siku ya Jumamosi wale ambao watakuwa wamewahi watafanya free consultation pia na matibabu na maelekezo zaidi namna ya kujikinga juu ya vitu ambavyo wanakuwa katika hatarishi, especially katika afya nzima ya mgongo pamoja na mwili.
With different kind of pain, whether it is nauma na shingo, mgongo, goti, bega, any kind of mifupa, muscle, neva issue, you can count on Revive. On this World Physiotherapy Day, we are proud to announce to help our community in Tanzania in the path of health and wellness. At our clinic, we believe that movement is medicine. So the more you are active, the more you are towards taking the journey for the wellness. In the Revive Physiotherapy Clinic, it is almost from 7 years now in Tanzania. We have treated more than 12,000 patients successfully, and it is full of our young team. We are proud of our young team who is working day and night for the success and for the health of people. In Revive Physiotherapy, we are committed to empowering individuals through personalized, evidence-based care. Physiotherapy is just not about recovery. It is about prevention. It is about long-term wellness. How can you be healthy? It also emphasizes on, we take a lot of sports injury cases. We make them well, they go in their passion fields and they do good. So it is not only recovery, it is the precaution also, preventive medicine also. And I'm excited to be here to raise the awareness and inspire more and more people to take control of their physical health. Do not neglect your problems. Take care of them.